Ambaye ni mgeni rasmi, kwa namna ya pekee kabisa na kwa dhati ya moyo wangu nipende kukushukuru sana kwa kukubali kutenga muda wako. Tunajua una kazi nyingi, lakini umetenga muda wako ukakubali kuja katika shughuli hii ili uweze kuzindua kamati za ushauri kwa mkoa huu na wilaya zake pia. Na kwa kweli tuwashukuru pia wewe binafsi na ofisi yako ya mkuu wa mkoa kwa mapokezi mliotupatia wageni tuliokuja kutoka nje ya mkoa huu. Toka tumefika mpaka sasa hivi, wengine tumeshaongeza na uzito, tunakula vitu vizuri, Tanga kuko vizuri, kuna utulivu na amani. Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Naamini kwa juma hili tutakalokaa hapa mambo yatakuwa mazuri kwetu, lakini pia kwa wananchi tuliokusudia kuwahudumia. Na kwenda kuchukua pia nafasi hii kuwapongeza management ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na management ya Sekretarieti ya Mkoa wa Tanga pamoja na kamati nzima ya maandalizi kwa kuwezesha kuandaa shughuli hii ya leo. Na kipekee pia nipende kuwashukuru sana sana mawakili wote wa serikali pamoja na wa kujitegemea ambao mmetenga muda wenu mkafika hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Tanga. Tunajua wengi mmetoka safari za mbali, mmetenga muda wenu kwa kweli kwa ajili ya shughuli hii. Tunawashukuru sana na tunawashukuru pia kipekee kabisa wananchi wa mkoa wa Tanga ambao mmejitokeza siku ya leo pamoja na vikundi mbalimbali ambavyo vimetuburudisha hapa toka tulipofika asubuhi. Tunashukuru sana sana, Mungu aendelee kuwabariki, lakini pia muwe tayari kutoa changamoto zenu kama zipo za kisheria, na jopo hili la mawakili wako wengi, naomba labda msimame waone. Nashukuru waajiri wa mawakili wa serikali hawa kwa kuwaruhusu kuja kujiunga na ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga kwa ajili ya kutoa huduma hii. Niwashukuru pia chama chetu cha mawakili wa serikali kiongozwa na mwenyekiti wao, naona ameamua aje mwenyewe kwa ajili ya kutoa huduma hii kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mgeni rasmi, nikufahamishe tu kwamba mawakili wa serikali wote walioko kwenye utumishi wa umma kiutekelezaji wa majukumu yao wanatekeleza majukumu ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Kwa hiyo wanasimamiwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo unapoona wako hapa kutoka taasisi mbalimbali ni katika maelekezo yale yale ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya kuendelea kuwahudumia wananchi kwenye masuala ya kisheria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, malengo ya kamati hii ambayo naizindua leo kwa levo ya mkoa na wilaya yameshaelezwa na mwenyekiti wa kamati ya mkoa, naomba nisiyarudie lakini nikumbushe tu kwamba kwa mujibu wa ibara ya 59 ibara ndogo ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa Mwanasheria Mkuu wa Serikali kazi ya kuwa mshauri mkuu wa serikali katika masuala yote ya kisheria. Kwa hiyo mawakili wote wa serikali wanatekeleza majukumu hayo kwa mujibu wa katiba. Aidha, ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote ya serikali, na serikali inapata madaraka yake kutoka madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. Pia imeelezwa kwamba serikali itawajibika kwa wananchi. Kwa hiyo licha ya jukumu la Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuwa ni kuishauri serikali, lakini kwa kutekeleza ibara hii ya 8 Imeona ni vyema pia kutekeleza kwa kuwahudumia wananchi, kuwapa huduma hizi za ushauri wa kisheria kwa maana ya kutekeleza wajibu wake katika kuwahudumia wananchi ambao ndio wanaoipa mamlaka serikali. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iliona kuna haja ya kuanzisha hizi kliniki za sheria ili kutekeleza ibara hiyo ya 8 kama ambavyo nimekwisha kuieleza, lakini pia ni katika kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akielekeza mara kwa mara viongozi wa serikali kushughulikia na kuzipatia ufumbuzi kero za wananchi. Hivyo basi kliniki hii ambayo inaanza leo, lengo lake ni hilo, ni kusikiliza lakini na kushughulikia na kupata ufumbuzi wa kero mbalimbali za wananchi zinazohusiana na sheria. Kwa hiyo lengo la kliniki hiyo itakuwa ni kusogeza huduma za sheria karibu na wananchi, ambako kutasaidia kuongeza utengamano na utulivu katika jamii na kuchochea maendeleo kwa jamii na taifa kwa ujumla. Lakini pia itakuwa na huduma elekezi kwenye kuwaelekeza pia wananchi mambo gani wanaweza kufanya endapo haki zao zimevunjwa au zinaelekea kuvunjwa. Kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni wetu rasmi, kliniki hizi za sheria zimelenga kuipa uhai dira ya taifa ya maendeleo ya 2050 inayolenga kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Matarajio ni kuwa na jamii yenye maelewano ambapo wananchi watafurahia kuwepo kwa amani na haki, na hili litawezekana kupitia kwa programu kama kliniki hii ya sheria tunayowapa wananchi hawa wa Tanga siku ya leo. Mpaka sasa uzinduzi rasmi umekwisha kufanyika kwenye mikoa 7. Huu unakuwa ni mkoa wa 8 na tunaendelea mpaka tumalize yote 26. Na mikoa ambayo tayari tumeshafanya ni Dodoma, Kilimanjaro, Mwanza, Singida, Manyara, Simiyu na Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaendelea, na katika mikoa hiyo 7 wananchi ambao tuliweza kuwapa elimu ni 8,680, na wengine tumeendelea kushughulikia matatizo yao na kuyatafutia majawabu. Kliniki hii inatafuta majawabu, yaani haturidhiki kuwasikiliza watu na kuwaacha na shida zao. Tunasikiliza na kutafuta majawabu ya changamoto zao. Aidha, naomba nitoe wito tu kwa mawakili wa serikali tuliokuja hapa na kujitegemea wetu kwa weledi katika kuwahudumia umma huu wa watu wa Tanga, kwa sababu ndio kilichotuleta Tanga. Pia tuwatoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Tanga na mikoa jirani kutumia fursa hii kuweza kuleta changamoto zao mbalimbali, lakini hata pia kupata tu elimu ya sheria kuhusu mambo mbalimbali, kwa sababu mambo ni mengi. Na kwenye kliniki zetu tumeona kwa kiasi kikubwa kuna changamoto za ardhi na mirathi ndio ziko juu sana, lakini hapa tupo pia na wataalamu wa ardhi ambao wenyewe hata wengine sio mawakili wa serikali, lakini ni wataalamu wa masuala ya ardhi tunakuwa nao. Kwa hiyo nao watawasikiliza wataalamu wa masuala ya mirathi, nao watakuwa hapa kuwasikiliza. Kwa hiyo jopo lililopo hapo ni jopo ambalo limekamilika kwa kweli katika kila nyanja, tusipoteze bahati hiyo. Napenda kuiomba ofisi yako na ofisi ya wakuu wa wilaya kuendelea kutoa ushirikiano kwa kamati utakayozindua leo, kwa sababu hizi kamati ni zenu na zipo kwa ajili ya kuwasaidia kwa kiasi kikubwa kwenye kusikiliza kero na changamoto mbalimbali za wananchi, hasa kwenye masuala ya kisheria, ili na nyie basi mpate muda mwingine wa kuwatumikia wananchi kwenye maeneo mengine, alafu hizi kamati mzipe kazi ya kuchakata kisheria haya mambo mengine yanayokuwa yameletwa kwako.